Watu wangu, karibu sana kwa Piga Story na Karani. Leo nawaletea story kutoka sehemu moja ya Murang'a. Murang'a inaitwa Murang'a gani? Murang'a Kiharu eh?
Kiharu.
Bado ni Kiharu, si ndio?
Hapa ni Kiharu.
Sehemu ya Kiharu. Kama mnajua Ndindi Nyoro, najua mmemsikia sana kwa TV na nini na nini.
Naam.
Eh? Sasa hii ndio sehemu yake. Yeye ndio mbunge wa pande hii. Nimefika huku naweza kuona rafiki yangu mmoja hapa, atajiintroduce. Atuambie anaitwa nani. Lakini nakujulisha kwamba ikiwa hujasubscribe, weza kusubscribe. Ambia pia rafiki yako, ambia family member, ambia colleague kwamba show iko on, asiweze kukosa. Karibu sana. Wewe jina kubwa. Madhina yake anituma mafuta ya Fubo. Mafuta ya Fubo. Maybe huko hospitali, kumbe wewe ni mzazi, sijaona hiyo nimekalia mayai. Karibu Piga Story na Karani. Ndugu yangu karibu.
Asante.
Jina nani wewe?
Jina ni Bernard Kamau.
Bernard Kamau.
Naam.
Kamau, umezaliwa wapi?
Mimi Kamau nimezaliwa Murang'a, sehemu ya constituency ya Kiharu.
Ehe. Kiharu hii tuko.
Naam.
Umezaliwa hapa Kiharu.
Nimezaliwa hapa Kiharu.
Kiharu inajulikana sana Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ni mtu mmoja anaongea sana. Ni jamaa ambaye ako famous
Ako sawa, ndiye mbunge wetu na tunajivunia kuwa naye.
na anasikika sana. Na nimesikia amefanya kazi pia. Simpigii campaign lakini kazi amefanya.
Kweli.
Nimepita pita around nimeona barabara za huku. Aya, amefanya kazi. Zingine hata zila kazi baba inapita tu.
Natusaidia hapa kusafirisha majani chai, madizi, maziwa ni tele hapa, ng'ombe ni wengi.
Nimeona mnaja. Oh, ng'ombe ni wengi pia.
Ng'ombe ni wengi.
Mbona pia mko na kahawa.
Naam.
Sasa ni tuseme nyinyi hii ni sehemu ya ukulima.
Hapa ni sehemu ya ukulima, haswa kahawa, majani chai na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Wa ng'ombe. Mashamba ni makubwa, mashamba ya huku.
Si makubwa. Si makubwa.
Oh, ni yale mtu akiwa na shamba kubwa kabisa hapa ni kama kiasi gani?
Ukiwa na shamba kubwa sana hapa itakuwa ekari, ekari na nusu.
Oh, ekari na nusu eh. Si mbaya sana.
Naam.
Naona sehemu hii na sehemu ya kwetu kule ni kama sawa tu. Kwa sababu pia kwetu kule mtu akicheza sana ni ekari moja, wengine ni nusu, hapo tu pale pale. Na nikaangalia weather, sisi kwetu ni kule Western.
Okay.
Na mahali inaitwa Vihiga. Na maana weather ya kule na huku si mbaya sana.
Ni karibu yafanana.
Ni karibu, lakini huku sasa kuna baridi. Kitu nimeona kuna baridi, lakini kaambiwa kuna mlima. Ni mlima gani kwa pande hii?
Aberdare haiko mbali kutoka hapa.
Aberdares, Aberdares.
Some few kilometers you'll be there.
Ndio inaleta hii baridi sana pande hii. Asante bwana Kamau.
Naam.
Hebu umesoma wapi wewe?
Mimi toka kuzaliwa nimesoma shule ya msingi KU Primary. Nimesoma shule ya msingi mbili.
Mbili, eh.
Ya kwanza ni ile ilikuwa karibu na nyumbani pale, naitwa KU Primary.
Okay.
Tulikuwa majirani na shule.
Na shule unaamka tu kiingia.
Toka kwetu shule. Na nilikuwa wakati mwingine nachelewa.
Anatoka karibu tu hapo.
Natoka hapo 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 hapo.
Mimi kama ni mwalimu wewe nakuchapa vizuri. Unachelewa na wewe ni neighbor tu hapa.
Neighbor hapo. Wakati mwingine nilikuwa nasikia kengele ya kuchelewa ndio naamuka.
No.
Nilikuwa na confidence ya kwamba shule ni karibu sitachelewa. Kumbe nachelewa.
Utakimbia tu.
Mpaka primary standard 6. Alafu baada ya class 6, class 7, class 8 nika join shule ya Kiadventista.
Okay, Adventista sasa, okay. Maragwa.
Maragwa Primary School.
Okay.
Yeah.
Ukamalizia pale class 8.
Naam. Kafanya class 8. Sikupita vizuri, lakini nikarudi hapo, nikarudia tena.
Hapo hapo tu.
That was 2007 ndio nilirepeat.
Na bado ukafanya vizuri sasa.
Nikafanya vizuri.
Hebu nikuulize bwana Kamau, maisha yako ya utotoni yalikuwa vipi? Ukiangalia pale nyuma maisha yalikuwa namna gani?
Maisha ya utotoni. Nimezaliwa na baba Muadventista, mama Muadventista, na wazazi wao pia, babu na nyanya ni Waadventista, tena wahubiri.
Sasa tuseme oh, tena wahubiri.
Ni wainjilisti. Walikuwa wamesaidia sana kuhubiri injili ya Kiadventista hapa Murang'a, sehemu ya Mugoiri, Mugoiri location. Babu ndiye alikuwa pioneer. Sasa nimezaliwa katika familia ya Kikristo.
Ya Kikristo.
Nimelewa vizuri.
Sasa wewe hujakuwa mtoto ambaye amekuwa na changamoto za kusumbua.
Hapana.
Ulikuwa mtoto mtiifu.
Changamoto zilikuwa. Najua wahubiri wako na wahubiri Kupata watoto. Lakini si kwamba wanapata watoto wahubiri kama wao.
Kama wao.
Kila mtu hukutana na Yesu wakati wake.
Wakati wake, si ati umezaliwa ukapata baba ni mhubiri, mama ni mhubiri, wewe pia unaingia tu ndani.
Hakuna mtu amezaliwa Mkristo. Mzee na mama walikuwa ni waumini na wahubiri hata wa akina babu. Lakini mimi mwenyewe walinilea Kikristo kabisa na Kiadventista.
Ukakuwa na changamoto kidogo.
Kanisani sikukosa. Kila siku asubuhi kabla ya kwenda shuleni neno na wimbo na maombi.
Neno lazima na maombi.
Jioni kabla ya kulala hivyo hivyo. Lakini walikuwa wakisafiri sana. Wakati wako tulikuwa tunafanya hizo devotion. Lakini wakati wameenda kwa mikutano tulikuwa tunabaki na mjomba.
Oh. Oh, mjomba wako.
Aniko. Ambaye yule
Mambo na Injili
mambo na Injili na mambo ya Mungu ilikuwa ni mbali.
ilikuwa mbali kidogo na yeye.
Sasa yule mjomba anisaidia kwa upotevu.
Okay, alikusaidia sana kupotea.
Alinionyesha kuvuta sonyo, kuvuta sigara, kulewa pombe,
Ala. Ukiwa mtoto wa mhubiri unatumia hivi vitu nataja.
bangi na zingine. Na wakati ule singesema kwa sababu nilikuwa namuogopa.
Unaogopa.
Na wakati mwingi tutakuwa naye wazazi wakitoka, tabaki na yeye.
Wameenda wakienda.
Sasa kidogo kidogo ananipatia kidogo kidogo kutumia, nami nikawa addict, natamani sana.
Sasa unataka kujitafutia.
Hata wakati sijatumia nasikia siko sawa.
Nasikia mwili si mzuri. Unataka kwenda kujitafutia sasa.
Hiyo ni kipindi ya class 4, 5 and 6. Hiyo vitu nilikuwa natumia.
Ukiwa mdogo sana bana.
Naye alikuwa anapenda wakati natumia kwa sababu angenituma kwenda kuzileta.
Oh, uende ulete sasa.
Ndio wakati ule mtu akiwa anabeba, hata wakati huu mtu kubeba hiyo vitu ambayo ni haramu,
Una askari hawezi kuacha.
bangi na zingine, akipatwa itakuwa ni mtihani kwake, atapata matatizo.
Kubwa sana.
Sasa alikuwa anaona vizuri kunitumia mimi kwanza niwe addict, alafu nimsaidie kusafirisha.
Tuna mtoto mdogo hawezi ulizwa na askari.
Sasa alikuwa akiniambia twende sehemu fulani, twende sehemu fulani.
Kutafuta sasa ukilete.
Ikiletwa sasa mimi ndiye nasafirisha, alafu naleta nyumbani, tunaendelea kuvuta pole pole.
Wazazi walijua kwamba umeingia katika utumiaji wa madawa.
Hawakujua. Hawakujua.
Unajua
Wakati wazazi wanajua natumia hiyo vitu, nilikuwa form 3.
Yaani ulitumia muda huo wote. Unajua inasemekana especially mambo ya kama unatumia bangi. Mtu ya bangi anaweza fanya vitu za ajabu ajabu. Kuna yule anaweza lima, afanye kazi ngumu sana. Kuna yule ambaye anaweza kula. Waweza kuona na tofauti ya mtoto wao, ameanza kula zaidi ama na nguvu
Kitu ambayo nilikuwa nafanya peke yake ni kula sana.
kukula sasa.
Hata leo tukienda nyumbani uulize mama iko wapi dish ile nilikuwa natumia, ni dish kubwa tu.
Wakati huo kubwa vizuri
Saizi yake leo tunabebea chakula kwenda kanisani, mimi na mke na watoto wawili. Wakati ule nilikuwa nakula peke yangu.
peke yako. Mzazi hakujiuliza ni nini mtoto wangu ametumia.
Mama hakuwahi fikiria. Hata kijijini si watu wengi walifahamu.
Alishindwa tu. Ulikuwa unajificha sana. Ni jambo lipi ambalo ulijifundisha wakati wa kutumia mihadarati na wakati sasa uliacha, ambao unaweza sema kwamba utumiaji wa mihadarati ni kitu mbaya?
Wakati nimetoka class 8, mara ya kwanza sikufaulu kwa sababu ya mihadarati.
Mihadarati.
Japokuwa wazazi walikuwa wamenilipia kutoka nyumbani kwenda shule ya bweni Maragwa SDA, sikufaulu.
Hukufaulu sababu ya hiyo. Kule shuleni ulikuwa unapata bado?
Kwa sababu wakati mwingi hata darasa hatukuwa tunahudhuria vizuri.
Oh, mna sneak mkitoka.
Kusneak tu na kurudi, kusneak na kurudi, majioni hata asubuhi kwenda kutafuta hiyo vitu na wanafunzi wengine. From form 1 kwenda form 2, form 3 nilikuwa day school karibu na nyumbani tena. Hapo nilivitumia zile vitu.
Vizuri sasa. Ukitoka shule unatumia.
Wakati naingia form 1 nilikuwa nimepata mtihani ya kwanza B+.
Vizuri.
Wakati niko form 3 mtihani wa kwanza niko D minus.
Ulishuka uko nje unatafuta madawa.
Sawa, wakati mwingi siko shuleni. Nimefukuzwa. Suspension yangu nilipewa ya kwanza niko form 1. Suspension ya miezi miwili.
Umefukuzwa sababu ya madawa.
Si masababu ya madawa, mwalimu hakunishika nayo, lakini nilifanya vituko.
Ile kiburi sasa.
Kiburi, kupigana.
Na matatizo mengi tu shuleni.
Yalikupata. Sasa
Sasa kuna wakati tulichukua mwanafunzi tukatupa kwa tanki ya maji.
Ah, la, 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 la.
Ukisema haogi, anavuda.
Mtaka kuua mtoto.
Katafuta sabuni mingi, mafuta ya kupika shuleni tukaiba. Tukamuosha, tukampaka, kateleza akatoka akiwa uchi shuleni. Muda wa afternoon.
Umefanya vituko.
Hiyo ilipatia suspension ya miezi 2.
Miezi 2.
Form 1. Kabla huo mwaka uishe nilikuwa na suspension zingine.
So,
Form 2 ikawa worse.
bado suspension tu. Wazazi washajua.
Wakati sijavuta na nikaanza kunosebleed siku moja.
Wacha tuende break, tukirudi Bwana Kamau.
Naam.
Unasema ulitumia ukiwa kuanzia class 6. Sasa umeingia secondary, umefukuzwa shule mara kadhaa. Baba na mama washajua sasa mtoto wetu ni dawa ama bado hajajua?
Suspension tele. Wazazi walikuja kujua wakati nilifukuzwa kwa sababu ya kunosebleed shuleni. Najua kuna wakati pesa hakuna, imeisha, ukiwa mwanafunzi na unatamani kutumia kitu fulani.
Pesa ya kutumia.
Kuna wakati ningeiba kuku ya mwenyewe
Ulifika mpaka mahali ya kuiba kuku. Kwa
hapo hapo kijijini. Lakini kuna wakati nilikuwa sina hata dururu.
Umeishiwa.
Niko darasani, ile kiu ikawa ni mingi. Kasikia baridi baridi kidogo, nikaanza kuvuja damu kwa mapua.
Mapua.
Mwalimu aliponiona akanituma nyumbani, akawa ana suspect natumia madawa ya kulevya.
Kulevya.
Akanituma Murang'a level 5 niende check up.
Ukapimwa.
Hapo ndio mzazi aliingilia sasa.
Ndiye alijua kwamba mtoto wetu
Kajua kumbe mtoto wetu amekuwa kwa mambo ya ulevi.
mambo ya ulevi. Sasa uko form 3.
Kwa form 3.
Ikakuwaje sasa baada ya hapo?
Pale Murang'a daktari anisaidia. Alifanya counseling, counseling, counseling. Kwa mtazamo wangu nilikuwa innocent. Hata daktari kuelezwa kwamba nilikuwa natumia dawa za kulevya.
Haionekani, uonyeshe wewe umbo lako alionyeshi mambo ya kutumia madawa.
Haoni vile. Hata hiyo check up hakunifanya. Alinipatia mashauri tu.
Mashauri tu.
Akanipatia barua enda darasani. Mwalimu akawa mgumu. Kila wakati vita, kila wakati vita.
Bado vita.
Hata kwa makosa kidogo vita na suspension.
Vita.
Sasa mimi mwenyewe nikaamua sitasoma ile shule.
Wewe utoke. Nikuulize, wakati wazazi walijua kwamba unatumia madawa, walichukulia vipi? Kwanza ni wahubiri. Wanahubiria watu kule nje.
Hata ilibidi nimepotea nyumbani kwanza.
Ukapotea kwanza.
Kwa sababu singeweza kuwa face wakiwa na ukweli huo ya kwamba natumia madawa ya kulevya.
Ya kulevya na wewe mtoto wao.
Kama majuma mawili hivi walinitafuta karibu kwenda kutangaza kwa kituo cha Radio Murang'a.
Umejificha mahali tu.
Nimejificha tu, nimetulia. Nakuja nyumbani usiku wakati wamelala, nabeba ugali jikoni.
Unapotea. Bado unatumia tu.
Bana, wakati ule daktari aliponipatia mashauri, nilikuwa nahofia wazazi watachukuliaje, sababu tumeongea na baba kule hospitalini na sasa ameshajua yote.
Oh. Ashajua yote.
Na amekuja kueleza mama na akina babu watajua.
Watajua, sasa ukajua.
Na kanisani wale watu tunaabudu nao wanajua mimi ni mtu mzuri.
Watajua. Watajua kumbe wewe mihadarati vibaya sana.
Sasa watajua huyu anatumia mihadarati. Sasa ilibidi kwanza nipotee. Alafu baada ya wiki 2 nirudi kwa watu.
Ukarudi.
Sasa kipindi hicho wazazi waliniongelesha, babu vile vile aliongea nami sana.
Sana.
Kaanza kujirealize. Kitu ambayo hatukuweza kusuluhisha ni ile ya mwalimu.
Ile kukupiga shuleni na kukufukuza,
Nikajua nikiendelea hapo atanimaliza.
atakumaliza huyu.
Nikaamua afadhali nihame.
Wewe mwenyewe tu ukaambia mzazi, mkakubaliana, akasema ni sawa.
Ambia transfer mwalimu akakataa kunipatia. Report cards akakataa kunipatia.
Za kupeleka kule shule kwingine.
Ai, nikaenda sehemu ya Kirinyaga inaitwa Murureini. Nilikuwa na rafiki yangu huko. Alikuwa anakuja kutembea kwetu tena anarudi.
Okay.
Sasa nikaenda pale kwao, nikaongea naye, nikamwambia nisaidie mahali pa kulala tu. Nitakuwa nafanya vibarua vyangu, alafu naenda shuleni.
Vibarua vyako sasa. Unaenda shule, eh?
Kirinyaga hapo shule inaitwa Kianjege West.
Okay.
Hapo nikaenda nikaongea na mwalimu, principal alikuwa anaitwa Bwana Gishimu. I think he is still there.
The principal in their school.
Up to date, Mr.
Okay.
Gishimu.
Amekaa.
I've been there for long. Sikuwa na transfer na sikuwa na report cards.
Ya kuonyesha ulikuwa form 3. Ah, wewe tu Umeenda kusema umempelekea story.
Mimi Mwambia mwalimu, naomba nipatie nafasi katika shule yako nisome. Ilibidi nimemdanganya. Nikaanza kulia, nikamwambia mwalimu, nyumba imechomeka kwetu. Nimwambia nimetoka kule Soi. Na wazazi wamechomeka.
Wamechomeka huko.
Na watoto wengine wamechomeka.
Ni wewe tu.
Mimi tu nimenusurika. Karatasi zote ya shule zimechomeka.
Zimechomeka, sina kitu mimi.
Naomba nipatie nafasi katika shule yako. Nilikuwa form 3. Akaniambia kama ukibali kurudi form 2 ni sawa.
Sawa, nakupatia nafasi.
Nikalia, nikalia. Mwalimu akaona kweli naweza kuwa ni ukweli.
Kuna ukweli kidogo.
Sikuwahi fukuziwa fee.
Ukaingia shule tu wewe.
Nikatulia. Nikamwomba Mungu anisaidie
Usirudi kwa mambo ya madawa tena.
nisirudi katika maneno yale tena. Na kipindi hicho chote nilikaa bila mzazi karibu.
Lakini
Sikumsumbua kwa fee mzazi mwenyewe. Kama angepata,
alijua mahali ulikuwa
angenitumia. Asingepata, nilikuwa na uwezo ya kwenda shuleni na kukusanya wana skauti.
wewe mwenyewe
Wana skauti tunaenda tour. Kwanza tour ya kwanza nilipanga ya scout. Nikaambia tunaenda kule Nairobi Animal Orphanage.
Oh, kwenda kuona wanyama kule.
Kila mwanafunzi 1500. Walinipatia pesa 52,400. Kaenda nikaekelea kwa meza ya principal. Pa.
School fees ndio hiyo kwanza.
Akaniambia hii pesa imetoka wapi? Ni pesa ya tour ya scout. Tumeleta wapagie tour. Akaniambia walikupatia wewe? Na hata fee hawajalipa.
Ala.
Hii pesa umekuwa nayo tangu lini? Kamwambia niko nayo wiki mbili. 52,000 in your pocket for 2 weeks, yeah. Hujatumia hata shilingi. This is the list.
Kampa.
Tamu mbili sikulipa school fee.
Uaminifu tu ule peke yake. Mwalimu akaona hapana, acha kijana asome.
Hapana. Nilisoma. By the time nimefika form 3 tena kwa shule hiyo, akanichagua head boy.
Wa shule.
Nikawa nimebadilika.
Na ulibadilika sana.
Nikawa naitwa pastor shuleni.
Ulibadilika sana.
Nilibadilika.
Sana sana.
Naam. Mwaka wa form 4 wazazi nao wakawa wamehamia Kirinyaga kwa sababu ya kazi.
Na Oh.
Wakatoka Murang'a.
Mkapatana kule.
Tukapatana kule. Sasa nikahama kule nikakaribia kwao. Sasa nikamalizia form 4.
Oh.
Na nikafaulu vizuri.
Nikuulize, si rahisi sana mtu kutumia madawa, alafu tena changamoto ni kuacha.
Naam.
Changamoto ya vijana wengi kuuliza kuacha ndio shida. Jamaa anasema naweza jaribu kuacha lakini inakuwa ni ngumu. Ilikuwaje rahisi wewe kuacha na ukasahau kabisa?
Haikuwa rahisi. Ni maamuzi mtu hufanya.
Yako sasa.
Na unamuomba Mungu akusaidie kwa sababu ile ni jela.
Kabisa.
Wakati Yesu alikuwa akihubiri, alisema amekuja kutangaza mwaka wa Bwana na kufungua waliofungwa.
Kweli.
Leo kuna watu wamefungwa kwa madawa ya kulevya.
Sana, wengi tu.
Wengi ambao si mapenzi yao, hata wengine wao si kwamba walikusudia kutumia.
Wengi tu.
Naona kwa mfano wangu sikukusudia. Tangu mwanzo nilipewa kwa nguvu. Actually siku ya kwanza mjomba alinitishia na fork ili ya kukulia ugali ndio nitumie.
Ndio utumie.
Na anafuatilia kwamba naendelea kutumia mpaka nikuwe addict.
Huyu mjomba wako bado yuko?
Huyu mjomba amekuwa ni mlaguzi mlaguzi kidogo tu, baada ya kuharibu maisha yake amekunywa sumu na akaaga, tumemzika.
Mwenyewe tu akaaga. Vibaya sana. Jambo baya sana.
Yeah.
So tuseme uwezo wa Mungu ndio ulifanya ukawacha utumiaji wa madawa na uamuzi wako kwanza.
Kuna uamuzi wako. Na kuna watu ambao hata huwa uamuzi hawana, lakini ndani ya moyo anatamani.
Hawana, ni ngumu sana kuacha, lakini inakuwa ni ngumu.
Anafaa mtu wa kumsaidia kujielewa na kuchukua hatua za kuacha.
Sasa jambo la muhimu sana ukiwa wewe ni mtu wa mihadarati, labda utaka kuacha, labda uongee na watu, uongeleshe watu wale ambao wanaweza kukusaidia, watakusaidia kuacha.
Na hata ningehimiza watu ambao wako kwa sobriety, ambao hawatumii. Ukiwa hizi mtu fulani ameanza kutumia ama anatumia, you can approach him as well yourself.
Okay, muongee na yeye.
Kwa sababu wale wana phobia.
Wanaogopa pia ku approach sasa watu ambao wako sober, si ndio?
Naam.
Kweli kweli, asante sana. Tutaenda break nyingine, tukirudi sasa tuambie baada ya hiyo form 4 ulifanya nini tena?
Haya. Shukrani.
Siende mbali, tunarudi. Asante.
Imeanza.
Iko sawa, tusiwe na wasiwasi. Tuta edit. Bwana Kamau, karibu tena.
Naam.
Asante.
Umeng'ang'ana na mihadarati, umepambana, umeacha, umerudi shule, umemaliza shule. Baada ya kumaliza form 4, ulichukua hatua gani?
Baada ya kumaliza form 4, nilikuwa na moyo wa kutamani kuhubiri na kusaidia wengine ambao walikuwa kwa jela kama ile.
Kwa mchungaji.
Nilitamani sana. Kumbuka, from the background, babu alikuwa ni mhubiri.
Mhubiri.
Baba ni mhubiri.
Mama ni mhubiri.
Wakati wanahubiri nilikuwa nafurahi. Hata wakati nimetembea mahali wanahubiri nilikuwa nafurahi nikiona watu wengi wakija kwa Yesu. Na mimi mwenyewe nilipokuwa set free kutoka kwa mihadarati, hata shuleni nilianza kuhubiri tu.
Ulianza kuhubiri tu. Neno ulikuwa unalijua.
Naam. Kutoka form 4 hivi, mwaka wa kwanza nilihakikisha nimepata box speakers.
After form 4. Wewe ulianza mara moja.
Mara moja. Box speakers. Mzuri. Mixer na microphones. Nikaanza kwenda vijiji nikihubiri, vijiji nikihubiri, vijiji nikihubiri. Nilipendezwa.
Sana.
That was 2011.
2011. After form 4 tu.
After form 4. 2012 nilikuwa full packed kwa mission work. Kwa vijana kama mimi. Na Mungu alinisaidia kwa kipindi hicho cha mwanzo mwanzo. Wahubiri wengine niliokuwa naona wakihubiri walikuwa na taabu sana ya mitambo.
Oh. Lakini wewe huna shida ya mitambo.
Mimi sikuwa shida ya mitambo.
Mitambo umejikusanyia uko nayo.
Nilikuwa nayo. Toka form 4 Mungu akanibarikia nikaipata. Nilipata hela kidogo. Actually niliajiriwa kwa supermarket kwa miezi 4 5.
Ukasave pesa.
Nikasave. Kaamua hii pesa naenda kuhubiri nayo. Kanunua speakers, nikaanza kuhubiri. Mungu hujifunua kila wakati kwa mwanadamu.
Kweli.
Kila wakati. Nikawa na mwito wa kwenda shule ya theology.
Usome kabisa sasa uhitimu, uwe mchungaji.
Na nika apply. Nikapata Spencer Memorial India. Nikapata nafasi.
Uende kusoma kule.
Lakini kipindi kile kukawa na matatizo pale. Kuna changamoto kati ya sijui ilikuwa ni Buddhist na Wakristo.
Wakristo kule, oh.
Wakachoma choma mashule, kukawa na kutokuelewana. Sikuendelea.
Ukaachana mambo ya kwenda shule tena.
Nikaachana na hiyo mambo ya kwenda India. Nikatulia. Nikatia bidii, nikaenda Uganda, Kampala. Bugema University.
Okay.
Nikajaribu, nikajaribu. Tena niliporudi nyumbani, nikaendelea mikutano yangu ya Injili.
Injili.
Kila wakati, kila wakati, kila wakati.
Wakati huu wote wazazi wako wanakusupport.
Wako tu na wananisupport. Hata wanaendelea kuhubiri kivyao.
Oh, na wanakusupport hata katika hali ya masomo vile unasema uende Uganda pale.
Walikuwa wananisupport. Mwisho wa kazi, kwa sababu ya kukaa na vijana na kutembea sana vijijini vijijini, nikaona kuna area ambayo inahitaji kazi zaidi, kazi ya medical missionary, matibabu kupitia kwa lishe bora.
Zaidi. Okay. Lishe bora ni kweli.
Naam. Sasa kutoka wakati huo nikaanza kutafuta marafiki ambao wamekuwa wamebobea katika sehemu ile.
Sehemu ile ya kutibu kutumia lishe tu.
Naam. Nikasoma kupitia kwa walimu tofauti, madaktari tofauti, nikawa miguuni pao. Alafu tena nikarejelea Kampala.
Okay.
Nikaangalia, nikasoma kidogo kidogo kidogo, nikarudi.
Ukarudi. Ukamaliza kule. Ukamaliza Kampala.
Nikamaliza Kampala. Nikawa na ujuzi wa kuhubiri na kutibu.
Wa kuhubiri umehitimu na kutibu sasa kutumia lishe.
Naam. Sasa leo ninahubiri kwa amani. Mungu amenisaidia nikaweka clinic ya lishe bora. Mahali ambapo nitakuwa nakutana na wagonjwa ambao wengine wamelemewa kuacha mihadarati na wasaidia kufanya detox, kusafisha miili yao na damu, waache kuwa na ile tamaa.
Ni kweli unaongea na wao pale. Oh. Ni kweli.
Wakati nawasaidia mwili, nawasaidia na mawazo pia.
Hapo tu mwalimu, mtumishi, ni kwamba umeingia katika hali ya katika kazi hii ya kuhubiri. Kazi ya kuhubiri huwa si kazi rahisi.
Naam.
Jambo gumu sana huwa ni kujikimu. Kujikimu haswa huwa ni ngumu. Naelewa huwa ni ngumu sana kujikimu hali ya kimaisha tu, sababu najua watu wataki kutoa sadaka wengine.
Wakati unahubiri.
Wengine wakitoa wanasema hapana, huyu jamaa anataka tu sadaka. Inakuwa hali ngumu sana. Ushapata changamoto kama ile, kujikimu inakuwa ni vigumu.
Ile changamoto iko. Iko.
Lakini Biblia kitabu cha Mathayo 28:19 nasema, enendeni ulimwengu kote mkafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Hivyo kazi hii si yetu kwenda kuhubiri, si yetu, ni ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Na wakati Mungu amekutuma wewe ukahubiria watu wake, atakuequip na kila kitu.
Mwenyewe.
Cha muhimu ni imani.
Kweli.
Ni imani. Ukishaelewa hii kazi si yako, ina mwenyewe. Si wewe unamuita aje mfanye.
Hapana.
Ni yeye anakuita Uende mkafanye na yeye.
mfanye na yeye.
Na huyu Mungu baba yetu ni tajiri wa dhahabu na lulu.
Kweli.
Alitengeneza bahari ya Shamu ukawa njia katikati. Mimi hata siku moja sijawahi pungukiwa.
Kabisa kabisa.
Actually kando na mambo ya kuhubiri, hata ile maisha yangu ya kawaida ile ile yangu na familia, Mungu amenibarikia, amenipa mke.
Amen.
Na watoto wawili.
Amen.
Wako sawa.
Wanaishi vizuri.
Nimewajengea mahali pa kukaa.
Amen.
Watoto mmoja ako shuleni, mwingine hajaanza masomo bado. Mke ana mahali pake pa kazi.
Mzuri.
Nami pia wakati wa kwenda kuhubiri huwa nikiwa self sponsored.
Wewe mwenyewe
Naenda nahubiri mkutano, nikimaliza naendelea kazi yangu. Naenda kwa kliniki yangu ya Medical Missionary, nafanya matibabu, natibu watu. Of course pale kwa clinic kutakuwa na charges ambao zitanisaidia kwa mahitaji yangu, Kutengeneza speaker ikichomeka, Kununua coil ya speaker ikiugua.
Kweli. Kweli. Kiungua ni kweli.
Alafu baada ya kupata hiyo vitu tena naenda kwa mkutano.
Amen. Na umeona mkono wa Mungu kupitia haya yote.
Mkono wa Mungu umekuwa katika kazi hiyo kila kuchao.
Ushaikutana na changamoto moja ngumu, ukafikiria mara mbili uendelee na hii kazi uiache? Changamoto hazikosi, lakini kwa moja ulifikiria sana.
Changamoto zipo. Kwa mission work. Kwa mfano kuna wakati nimeenda kuhubiri. Nikawa na tatizo na serikali. Nimeenda, nimeongea na wazee wa mji, nimeongea na chifu na askari vile vile. Wanaruhusu tufanye mkutano. Lakini chifu Akawa ni tatizo.
Analeta shida.
Hataki kabisa kabisa. Hata si mbali na hapa. It's around 4 kilometers from here. Sehemu inaitwa Kiojoini hapa.
Okay.
Tukaenda, tukaanza mkutano, nafikiri ile mafundisho haikupendeza chifu.
Haikumpendeza hata kidogo.
Mafundisho ya kaya na familia na mafundisho ya afya. Lakini ya dini ikawa ni mtihani. Akajaribu kukusanya vijana wakuja kufunga mkutano. Lakini ingawaje tuliongea naye hakusikia, tukampatia mashauri kama basi wewe kama hii mkutano ina shida, Mungu atanyoga hiyo masikio yako usisikie mkutano ingine. Na kweli tukimaliza mkutano, chifu huyo aliaga. Tulimaliza mkutano tukaenda kumuzika.
Aliaga mkiendelea na mkutano. Hii ni kazi ya Mungu, hamjui vile ilifanyika.
Sasa Tujui vile ilifanyika. Hapa tu ilitembea hapa sabari sabaa hapa, lakini kwa sababu watu wa mji alielewa, hawatuchukulia visi vibaya.
Haikuchukulia vibaya.
Hapana.
Yeye mwenyewe
Lakini alikuwa ametupeleka kwa DC Murang'a. Kila mahali angependa kutustaki. Mahali alikuwa na uwezo wa kufika, alikimbia na akashtaki.
Na uwezo kushtaki, alikimbia
Tunapigiwa simu kutoka Murang'a, ya mahali wewe mnahubiri. Hata DC alisaidia akasema kama ni kuhubiri achana na wao waendelee.
Sasa mnahubiri tu.
Lakini wakati huo chifu angesababisha tupigwe na raia.
Ningekuwa mbaya zaidi.
Naam.
Sasa nataka kuzungumza na watu wa aina mbili. Watu wa kwanza ni hao watu ambao wanafanya kazi ya Mungu kiunyonge unyonge, hawajitoi kabisa kabisa. Wanafanya wakirudi nyuma sababu ya changamoto pale na pale.
Nyuma.
Hao ni wa kwanza. Watu wa pili kuzungumza nao ni hao vijana ambao sasa wamepatana na changamoto za kimaisha. Labda mtu ametafuta kazi, amekuwa na changamoto ya kusoma, anaingilia sasa utumiaji wa madawa. Zungumza na hawa watu tukimaliza kipindi.
Nazungumza nao. Wapendwa wenzangu, mimi hapa ni mfano ya kwamba Mungu hubadilisha. Kazi tunafanya ya Injili si yetu. Kama una mwito huo, usiangalie nyuma, utakuwa jiwe la chumvi kama mkewe Lutu. Safari umeanza, kama Mungu amekuita uende kufanya kazi yake, usilegeze.
Fanya kwa kadri na uwezo wako.
Kweli.
Mahali utalemewa, mwachie Mungu.
Amen.
Kwa vijana ambao huenda wamelemewa na maisha, wakaingilia utumizi wa mihadarati na madawa ingine ya kulevya, kuna Mungu mbinguni ambaye anaelewa matatizo yako.
Kweli.
Utakapoingilia kwa ulevi kwa sababu ya matatizo ulio nayo, ulevi haitakusaidia kumaliza matatizo.
Kweli.
At the end of the day utapatwa na magonjwa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya mapafu, magonjwa ya akili, magonjwa ya kidney na magonjwa mengine mengi. Kabla ya wakati huo, utakapokuwa na taabu mara mbili, taabu ulio nayo sasa, taabu ya ugonjwa ambao utapata kutokana na mihadarati.
Kweli.
Rafiki, kuna kisa kwa Biblia kinasema kondoo walikuwa 99, 100, mmoja akapotea, wakabaki 99. Mungu anakutafuta we kondoo uliyepotea. Napendezwa na Biblia kwa sababu haitupatii taswira ya mchungaji aliyerudi na huzuni ya kwamba hajapata kondoo wake.
Alipata.
Alipata huyo kondoo na akarudi naye zizini. Rafiki, kuna Mungu anasikia kilio chako ukiwa huko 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 vichakani, ukiwa huko katika tatizo lako la kutumia madawa ya kulevya, fanya uamuzi, muombe Mungu na atakusaidia. Tafuta rafiki, mueleze taabu yako ambayo unaona ni mtu genuine, mtu wa karibu nawe atakaye kusaidia kutoka kwa taabu hiyo. Na kama unanipata ukiwa hapa hapa Murang'a, karibu na kwetu, si utembee kwetu Kaganda,
Umsaidie. Asante sana.
uje tuongee nawe tukupatie mashauri.
Asante bwana.
Shukrani.
Ndugu Kamau, nimeshukuru sana.
Naam.
Asante kwa kubali kushare nasi story yako. Najua imefikia wengi pale nje na itawasaidia sana.
Naam.
Mungu akubariki sana.
Haya.
Ndugu mtazamaji, nakushukuru sana kwa sababu ya kuwa pale na umefuatilia kipindi chetu cha leo. Ametoa mawaidha mengi, especially mambo ya utumiaji wa mihadarati. Na hakuna mahali itakupeleka. Mwishowe ni wewe utapotea na upotee milele usipobadilika. Mungu akusaidie sana. Na pia amezungumzia kazi ambayo anafanya, kazi ya Injili. Kazi nzuri. Unaweza pia chukua hiyo line ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu na atakubariki kwa njia zake mwenyewe anajua. Sasa mtumikie Mungu na atakusaidia katika maisha yako. Asante sana kwa kuwa pale na kuomba uzidi kufuatilia vipindi vyetu. Endelea kusubscribe, ambia marafiki subscribe ili pia wengi waweze kujifundisha kutokana na vipindi hivi. Asante sana kwa kuwa nasi leo hii. Mungu akubariki. Tutakuwa na wiki ijayo Mungu akijalia. Ni mimi wako John Karani, ukipenda PDG mwenyewe. Asante. Wote ambao mnazidi kutupatia.